Nzoia wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kwa kile wanachodai ni haki yao baada ya jamii hizo kupigania uhuru wa taifa hili. Kulingana na wazee wa jamii hizo ni kuwa zaidi ya watu 200 walishiriki kwenye vita vya kikoloni na hadi sasa familia hizo hazijafidiwa.
Watu wetu walikufa, na walipokufa hatujapata compensation yoyote kutoka kwa serikali iliyokuwako wakati huo ya British. Na hili jambo tuliweza kufahamisha King Charles wa tatu alipokuja Kenya juzi kwamba tunataka fidia kulipia watu wetu ambao walifariki.
Sisi kama watu wa amani tungependa kuomba serikali yetu ya Kenya itunze wanaharakati wote wa amani na watii wazee wa councils, kwa sababu hao ndio wazee wanakuja pamoja kusemesana. Na mimi nikiwa mwa spiritual leader wa peace, ningehitaji Bungoma kuna mambo mengi ambayo inaendelea. Tafadhali, jambo la kubwa, wazee waweko, wamama waweko, youth waweko, tusemesane ili Bungoma yetu na Trans Nzoia na Kenya iende mbele. Na hiyo itapitia tu kwa kanzo ya wazee. Kuna kanzo ya Wasabaot, kuna kanzo ya Bukusu, kuna kanzo ya Watura, kuna kanzo ya Watachoni. Wakiletwa pamoja na church leaders waletwe pamoja, nchi ya Kenya itakuwa na amani ya kutosha.
Lakini ombi langu ni kwamba viongozi wetu ambao wako Bungoma wachukue sehemu hii kama historical site na iwe improved na wajenge, ifanyike kama watu wanakuja kutoka mbali kuona.
Council of Bukusu Elders wamefanya kazi, tukajaribu tukapata ardhi 10 acres ya culture, lakini county council government ya Bungoma hapa haijaridhika kuwa wazee wa Bukusu wako.
Naam, ni wakati mtazamaji tutakuwa tunachukua mapumziko kidogo.